Do that. Wacha beef iendelee, but a beef ipigwe kwa studio, au sio? Aha. Majamaa mnasemaje fans wa Toxic Lyrikali na fans wa the Buruklyn Boys? Ukiangalia wameachia achia mangoma moto moto. Ukiangalia the Buruklyn Boys waliachia Stima ambayo imefanya vizuri. Hii Februari tu waliachilia Stima ambayo imefanya vizuri, kumdiss pale eti Toxic Lyrikali, wanasema aka the backbencher guy. Naye Toxic Lyrikali akafanya nini? He replied back. Akatoa doba genje sana, moto sana, inasumbua Dumpsite ambayo sasa iko ina trend number I think top 10, yeah, in the YouTube ina trend. Alafu wanasema buzz on buzz. Wacha tu muziki iingie studio na muziki ibanje ama iongee. Si eti story ya kuletana mvurugu nini na nini. Kumbuka Toxic Lyrikali anasema yeye ni one man army. Yuko tu solo hivyo, lakini the Buruklyn Boys akina Mr. Right na AJ wako wawili, but Toxic Lyrikali anawachafua kuchafua. Wanasema eti Toxic Lyrikali ameleta the Buruklyn Boys kwa industry. Kumbuka Buruklyn Boys came before Toxic Lyrikali akakuja kwa fame. So the boys are trying at least waweke wakuwe kwa map, wakuwe kwa trending list, maana walikuwa wamesahaulika. Aha, hata.